Mathayo ngapi?
Mathayo Mtakatifu sura 16 mstari wa 18 hadi 20.
Mathayo 16 na mstari wangapi mzee wangu?
Aliye tayari.
11,
16 mstari wa 18 hadi 20.
18 hadi 20, 16 hadi 20.
16.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. 18. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. 20 na mwisho, ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza hadi 12.
Ufunuo sura ya 7. Ufunuo sura ya 7
Sura ya kwanza
mstari wa ngapi mwalimu?
mstari wa kwanza.
Sura ya 7 na mstari wa kwanza nasema, baada ya hayo nikaona malaika wane wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. 2. Na nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wane waliopewa kuidhuru nchi na bahari. 3. Akisema, msizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mimi nasoma sasa. Naanzia mstari wa 4. Na nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila la Waisraeli, watu 144,000. Wa kabila la Yuda yani 12,000, wa kabila ya Benyamini 12,000. Naruka kwenye mstari wa 9. Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakitia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote na kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, wakaanguka kifudifudi mbele ya kiti kile cha enzi, wakisujudu Mungu wakisema, amina, baraka na utukufu na hekima na shukurani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ina maana siku ya leo tunakwenda kumalizia lile somo letu la kanisa. Yaani ndio maana nimesema nimeshukuru Mungu yaani kwa viongozi tena kunipa fursa ili tumalizie somo hili leo. Nafikiri kitu ya somo letu ni kanisa tu, haitabadilika. Katika kanisa leo tutakwenda kuona sasa kanisa mwili wa Kristo.
Kanisa mwili wa Kristo, ambapo sisi tunakusanyika hapa kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tulianza na kanisa. Hebu nitarudi kidogo ili nikumbushe. Tuliona kanisa, tuliona kwanza kanisa ni nini. Tukasema kanisa ni mkutano wa watu wanaoitwa kwa makusudi yao maalum. Ndio neno kanisa. Yaani ni kikundi cha watu fulani wanaoshirikiana kwa ajili ya makusudi yao fulani. Tukatoa mifano kama vile watu wa cooperative, kama vile watu wengine wacheza kabumbu, kama vile sijui, yani kila watu wanaitwa kwa makusudi yao fulani. Wale wacheza kabumbu wanaitwa, wanakusanyika kwa ajili ya mchezo wa kabumbu. Alafu wale watu wa cooperative wanakusanyika kwa ajili ya cooperative. Lakini sasa sisi tunakusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu wa kweli aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio maana tunaitwa sasa sisi hapa. Ndio tuliona maana ya kanisa. Kanisa ni kundi tu ya watu wanaoitwa kwa makusudi fulani. Tukaona kanisa lilianza wapi? Sawa, tukasema kanisa lilianza Edeni na Adamu na Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Waliitwa Adamu na Hawa ili watunze bustani ya Edeni na kuijaza nchi. Hayo ndio ilikuwa makusudi ya Mungu kuwaita Adamu na Hawa. Yaani ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo kama vile tulivyoenenda, yaani sura ya kwanza mstari 26 utakwenda kuona hayo. Alafu tukaruka tukatoka hapo, alafu tukaona sasa baada ya Adamu na Hawa, kanisa la Adamu na Hawa likaenda kufeli. Maana Adamu na Hawa walishindwa, yaani shetani akaja akawadanganya, wakafanya nini? Wakaanguka kwenye dhambi. Ikiwa kama leo sisi sawa tunakwenda kuingia makanisani na kwenda kuabudu na kufanya mambo mengine, ni kwa sababu Adamu na Hawa walikosa. Sasa Yesu mwenyewe akaja kwa ajili ya kutuokoa sisi. Ndio maana sasa sisi tunakuwa hapa ili tuabudu Yesu Kristo tupate njia ya kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu tukaona baada ya hapo kukawa kanisa la pili ni kanisa la jangwani, ambalo ndio kanisa la wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Na hilo yani tulilizungumzia sana, yani kwa ajili nao walienda kushindwa jangwani wale wa Israeli. Mungu aliwaita kwa makusudi. Yani ukisoma kile kitabu cha Kutoka, yani Mungu anasema, yani Musa, wewe uambie wana wa Israeli, yani mwambie Farao awape wana wa Israeli ruhusa waende jangwani kwenda kuniabudu muda wa siku 7. Ina maana nao waliitwa na Mungu kwenda kumwabudu wapi? Jangwani. Lakini Farao alifanya moyo kuwa mgumu, lakini mwishowe baada ya piko, yani aliwaruhusu wana wa Israeli wakaondoka. Lakini walipoondoka walienda kwenda kumwabudu Mungu kule jangwani, lakini kumbe makusudi yao sasa wao waliachana na maabudu ya Mungu, wakaanza kumnungunikia Mungu na Musa humo humo jangwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri hayo yote ndio tuliyaona. Mungu akatoa nyoka zikaanza kuwauma, wengi wakafa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ikiwa kama walikufa, Mungu yani walimnungunikia Musa pia. Mungu akamwambia Musa, hapana, wewe tengeneza nyoka ya shaba, yani uitie juu ya mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo tulipiga ngoma sana.
Amen.
Yani nyoka wa shaba alipotengenezwa, yani Musa akamuinua akamtia juu ya mti. Musa akasema yeyote atakayeangalia yule nyoka atakwenda kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule nyoka ya shaba tulimuona ndiye Yesu Kristo aliyeinuliwa wapi?
Amen.
Kalvari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa ajili ya Yesu Kristo kuinuliwa ndio maana sisi tumepata wokovu kamili tulionao katika siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapo tukakwenda, yani tukamalizia hapo, tukaona kuvuka kwa wana wa Israeli sasa waingie katika nchi ya ahadi. Sasa hapo ndipo tunakwenda kuona hili kanisa mwili wa Kristo ambapo tunakwenda kujifunza leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani tuko haraka. Yaani nataka nianze na kukumbusha kidogo kwamba miongoni mwa wana wa Israeli kwa sababu ya mioyo kuwa migumu na kuingia katika hali ya dhambi, wote waliangamia jangwani. Yaani kizazi chote ambapo kilitoka Misri kilifia jangwani kwa sababu ya kutokuabudu, ya kutokuamini Mungu. Wote walifia jangwani. Na tukasema kwamba kanisa la agano, Wakristo wa Mungu na sisi leo, sawa, tusiwe kama vile wana wa Israeli jinsi walivyoangamia jangwani. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka kwamba yani babu zenu, anawaambia wana wa Israeli, babu zenu niliwapa mana jangwani.
Sawa, wakala lakini wakafa kwa sababu ya mioyo yao kuwa migumu.
Mm.
Sawa. Sasa na wewe uliopo hapa, ina maana Mungu anakupa mana. Hii ni mana hii unayoikula katika siku ya leo.
Mm.
Mungu anataka uichunge hii mana. Sasa wewe, yani ikiwa kama unashindwa kuichunga hii mana, na wewe unaweza ukafa jangwani kama vile walivyokufa wale wazee waliotoka Misri, wana wa Israeli. Kwa hiyo inatakiwa tujiepushe na hali ya ulimwengu ili tushinde majaribu ya dunia, tuende tuelekee tufike wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo tukapiga na nondo kabisa. Sawa? Leo hii wana wa Israeli, hata Musa naye alifanya moyo kuwa mgumu pale jangwani. Musa ambaye alikuwa nabii wa Mungu, ambaye alitembea na Mungu, ambaye alikuwa kiongozi wa wana wa Israeli, na yeye hakuingia Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nishawaambia, mimi sisemaji Bwana atuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Tutamsifu Mungu maana tuko mbele za madhabahu tunamsifu Mungu. Kwa hiyo walifia, Musa naye alikufa jangwani kwa sababu ya kiburi.
Amen.
Unaona? Sababu yaani ujiulize, Musa yaani mtumishi wa Mungu. Sasa alitoa kiburi ya namna gani? Mungu anamwambia wana wa Israeli wanalia maji, wewe piga fimbo juu ya mwamba, yani maji uwatoshee maji hapo mwambani. Sawa? Musa anafika kwa wana wa Israeli anawaambia, mnataka mimi na Haruni tuwaletee maji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la kwanza hili. Sasa alipoongea hii, Musa akachukua fimbo. Mungu alimwambia achape fimbo kwenye mwamba mara moja. Musa akarudisha fimbo mara ya ngapi? Mara yani ina maana fimbo ya kwanza ya Musa, ya pili ya Haruni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama vile alivyosema mimi na Haruni tuwatoshee maji. Musa alitapa fimbo mbili, ya kwanza yake, ya pili ya Musa, wanamuacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akamwambia hivi, kwa sababu umefanya kiburi, Kanaani nitakuonyesha, lakini wewe hautaingia na wewe kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Musa naye alifia jangwani. Sawa? Kwa hiyo ndio nataka niwaweke sawa sawa wana wa agano kwamba tukitoa kiburi katika ulimwengu huu, tukienenda tofauti ya mapenzi ya Mungu, tutafia jangwani.
Mm.
Ina maana tutafia, tutabaki hapa ulimwenguni bila kuona Kanaani ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo leo tunaona wanani waliovuka sasa kwenda kuingia Kanaani, na hiyo kanisa ambapo ni mwili wa Kristo lilianzaje sasa leo? Tunataka kumalizia hili somo leo hii. Kanisa mwili wa Kristo sasa, mwanzo wa kanisa mwili wa Kristo ambapo sisi tunakusanyika kwa leo, tunaitwa kwa ajili ya kanisa mwili, ambapo tumekwenda kusoma katika hicho kitabu cha Ufunuo. Nikawaona watu wa kila kabila na lugha, sawa, wamesimama mbele ya kiti cha enzi. Hiyo ndio kanisa mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ile kanisa mwili wa Kristo, Mungu anamwambia Joshua, anamwambia Musa, tayarisha Joshua. Joshua akapeleka wana wa Israeli. Kabla hawajavuka Jordani, wale makuhani 12 waliochukua yani sanduku la agano waliingia, nyayo zao zilipoanza kuingia majini, Yordani ilitenganyika. Maji yani ya huko juu haikutiririka, ya chini yakaenda, ikabaki Yordani nchi kavu. Sawa, wana wa Israeli wakaanza kuvuka na makuhani wakasimama katikati ya Yordani. Mungu akamwambia Musa, yani Joshua, nisikilize sasa, tunaingia sasa kwenye kanisa mwili wa Kristo hii. Mungu akamwambia Joshua, waambie wakuu wa wana wa Israeli kulingana na kabila zao 12 waokote mawe pale miguuni pa makuhani wanaposimama, kila mtu jiwe moja. Walikuwa makuhani 12 ambapo wanachukua kanisa la agano, yani sanduku la agano, na watu wale wakuu wa jamaa ya wana wa Israeli nao jamaa zilikuwa 12, kila kundi mtu mmoja. Kila mtu akaenda kuokota jiwe hili moja kwenye mguu wa kuhani pale anaposimama, wakayapeleka nchi kavu. Pia Mungu akamwambia tena walete mengine mawe kule, waache wayarudishe pale ile sehemu ambapo waliochukua ile mawe waliokwenda nayo nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ona hiyo mawe yaliyoogotwa, tuanze kuona sasa mwili wa Kristo. Hiyo mawe yaliyoogotwa hapo majini yalikuwa kila jiwe lilikuwa sehemu yake. Maana wale wote makuhani hawakuwa wanakusanyika kwa pamoja. Huyu alikuwa hapa, mwingine nyuma, huyu aliogota jiwe hapa, mwingine akaogota lingine jiwe hapa, mwingine yani wakaogota mawe 12, kila jiwe lilikuwa sehemu yake. Nataka unifuate vizuri.
Amen.
Labda yani nikienda haraka unaniambia hapana, wewe unaenda mbio, tutulize ili uelewe vizuri. Yale mawe 12 wakayaogota majini Yakaenda nchi kavu. Na yale ya nchi kavu naye alienda kuokotwa kule, kila jiwe lilikuwa sehemu yake. Sasa tuone yale yaliyotoka kule yalikuwa kila jiwe sehemu yake kule nchi kavu, yalikuja tena yakatiliwa kila jiwe sehemu yake humo humo majini. Sasa yale yaliyotoka majini kupelekwa kule yakaenda kukusanywa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yakaenda kukusanya kwa pamoja, yakawa kanisa moja, yakawa kundi la baba mmoja, yani mama mmoja, watoto wa baba mmoja, twashika sheria ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale mawe yakakusanywa na kuwa ni kanisa moja. Ndio ambapo tunakwenda kusoma, nikaona makabila ya kila lugha na taifa. Ina maana kanisa la mbinguni alibagui.
Amen.
Sawa, uwe mzungu, uwe mtu mweusi, uwe Mbembe, uwe Mvira, uwe Mnyarwanda, wote tutasimama mbele ya kiti cha enzi tumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo ndio kanisa, mwili wa Kristo ndio kanisa linalotafutwa leo hii. Na kwa sababu hili kanisa halijaenea, ndio maana tunasema Kristo amekawia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani Yesu bado angala anatafuta kanisa lake. Bado angala analitafuta kanisa lake. Na kwa sababu kanisa bado halijakamilika, ndio maana watu wanasema sema Yesu amekwenda kukawia. Yesu amekwenda kukawia. Yaani wanaomkawiza Yesu kutokuja kulichukua kanisa ni wewe na mimi, maana hataki mwanadamu mmoja apotee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini wewe ambapo Yesu anakuonea huruma, bado haujaondoka katika hali ya kiulimwengu, ungali unajiviringisha na hali ya dhambi mpaka leo hii. Sawa? Bado Yesu anasema nini katika kitabu cha Mathayo sura ya 3? Njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Alisema jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, kwa maana kwangu mtapata amani na kustarehe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa bado wewe ungali katika hiyo hali, haujataka kustareheshwa na Yesu Kristo. Sasa je, wewe yani unafikiria nini? Lakini tujue kwamba Yesu Kristo anataka leo hii na yule na mwingine na mimi, wote tukusanyike kwa pamoja kama yasemavyo maandiko katika kitabu cha Zaburi 133 kwamba ndugu kukaa pamoja kwa umoja yanafananishwa na mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, hapo mpaka ndevu za Haruni, mpaka upindo wa mavazi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama mlimani Hermoni pa Sayuni, kwa sababu hapo ndipo Mungu alipoziamuru baraka, naam uzima hata milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana baraka za Mungu zinakuja tukiambatana kwa pamoja, tukiwa kwa pamoja, yaani Mnyarwanda, Mfulero, Mbembe, Mrundi, wote tukiambatana kwa pamoja, mzungu, halafu tunamuinua Yesu, tunamsifu Yesu.
Amen.
Hapo tunaona baraka za Mungu zinafanya nini? Zinatiririka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu hivyo.
Lakini bado labda wewe ndani yako ungali na chuki. Sawa, yaani tutakwenda kuongea hili wazi, ili nitalisema wazi. Ili tusilikwepe, nitalisema hapa. Sawa? Mimi na Mnyarwanda hatuwezi tukakaa pamoja kabisa. Nikijua kama niko Marekani leo, Mnyarwanda ndio maana amenifikisha hapa, mimi siwezi, wametufanyia hivi kweli. Sasa wewe kwanza umshukuru yeye yule Mnyarwanda ikiwa kama ndio hivyo, ndio maana wewe umefika Marekani leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Labda yeye asinge kufanya hivyo, wewe usingekuwepo hapa. Na Mungu amekutuma hapa ili uje ufanye kazi.
Amen.
Ikiwa kama hayo yote yametendeka kule, ili wewe, yani jina la Yesu lije liinuliwe hapa Marekani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ya Yesu vile.
Sasa bado wewe ungali tu ngani kuikila wano kampuni. Sasa wewe unahesabu kampuni bila kuhesabu kazi ya Mungu inakwenda wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo hii kanisa mwili wa Kristo linaunganishwa kwa pamoja. Kanisa mwili wa Kristo alibagui kabila. Kanisa mwili wa Kristo alibagui lugha. Kanisa mwili wa Kristo alibagui rangi. Kanisa mwili wa Kristo ni kanisa linaloungwa kwa pamoja. Limeonekana katika Ufunuo kwamba wa kila kabila na taifa na lugha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ubaguzi, matengano, matetano katika kanisa mwili wa Kristo hayaruhusiwi. Na ikiwa kama bado wewe ungali katika hiyo hali, ndugu yangu, jua unakuja hapa kupoteza muda wako bure. Narudilia, ikiwa kama wewe ungali mtu wa kijicho, ungali mtu wa chuki, ungali mtu wa kubagua, fikiria hapa unakuja kupoteza muda wako bure. Lakini kwa sababu umefika hapo, ningalikusihi, ikiwa kama uko katika zile tabia, anza kubadilika. Nimekuambia Mathayo amesema, Yesu amesema njoni kwangu ninyi wa tabia ya namna hii, ndio wale mnaitwa na Yesu mje kwake na mizigo yenu mizito. Yaani yeye, yani nira yake ni laini, ndio amesema nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwake yeye atakupumzisha na utapata raha nafsini mwako. Kwa Yesu kuna raha.
Mm.
Amen.
Kwa Yesu kuna raha.
Ndio vile.
Sawa? Walimo ndani ya Yesu wana furaha. Fikiria kwamba leo hii unakuja kumwabudu Mungu Marekani. Sawa? Kwanza hiyo ni furaha ya kwanza. Lakini si furaha ya kwamba ubakilie kwenye kampuni. Si furaha kwa sababu wewe unakwenda hapo, yani kwenye saa moja unapata dala sijui 19, unapewa dala 15, ndio unafurahia. Wewe furahia kwanza kwa sababu jina lako tayari limeandikwa wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ikiwa kama bado wewe jina lako halijaandikwa mbinguni, pole sana. Nakupa pole. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa kama bado jina lako halijaandikwa mbinguni, nasema pole kwako. Sasa ningekusihi leo uandikwe mbinguni. Sawa? Kile kitabu kitakapofunuliwa, kile kitabu kitakapofunuliwa cha majina ya watakatifu, na wewe jina lako liwe ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana jina lako likikosa ndani, hii itakuwa ni ole ndugu yangu.
Amen.
Sawa? Nataka kanisa la Agano jinsi tulivyo hapa leo, wakubwa kwa wadogo, wamama kwa wababa, sawa? Kitabu kitakapofunuliwa ionekane Pela preza niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbeleci preza niko hapa. Kwanza yani nitakwenda kuomba radhi kwa sababu nilianza kuongea tu sikujitambulisha jina langu. Mimi kwa majina naitwa Mbeleci Asende. Ndiyo majina yangu, tafadhali Mungu niwie radhi. Yaani wewe mwalimu alikufundisha fundisha tu, ina maana hakukujua hata jina lako. Kwa jina naitwa Mbeleci Asende. Sawa? Nikija katika Kiswahili naitwa Mbilizi Kazini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio majina yangu. Kwa hiyo nataka niseme leo tunakwenda kuona kanisa mwili wa Kristo. Tunakwenda kumalizia somo letu na kanisa mwili wa Kristo. Kanisa mwili wa Kristo ni kanisa linalounganika kwa pamoja. Yale mawe yaliyotoka majini yakafikishwa nchi kavu yakakusanywa kwa pamoja. Yaani inamaanisha ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Wanadamu wanatakiwa kuunganika kwa pamoja ili waunde kanisa lililo mzima na linaloenea, linalostahili mbele ya macho ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hapo tumekwenda kuona mawe yaliyotoka sasa nchi kavu yakaingia pale baharini, yalitolewa kule, yalikuwa kila jiwe mahala pake, na tena yakaja kutiliwa hapa hapa majini, kila jiwe tena mahala pake. Hizo ndizo kanisa za wapi? Za kiulimwengu, sio kanisa mwili wa Kristo. Ndio zile mnazozisikia sasa, kama vile wakina Kamchape, wakina yani waabudu sijui wakina Maome na wengine wale wasiomwabudu Yesu, maana Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Alafu tukianza kufundisha hapa kwanza saa hizi mpaka tufikishe jioni, ikiwa kama wewe haujafungua masikio usikie, tutakuwa kama vile tumefanya nini? Tutapoteza muda bure. Lakini tuseme maneno mawili matatu, ikiwa kama yakikuingilia zaidi, ina maana ukiona maana ya neno hili, neno linamaanisha nini, hapo utakuwa na uwezo. Lakini nataka ukumbuke leo kanisa lililo wazi ni kanisa linaloshirikiana kwa pamoja. Tuwe kwa umoja ili tuende mbinguni na tuone uso wa Bwana.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Ukazana mu nzu yawe, izina rye nirihabwe icyubahiro. Kandi dusabiye umugisha buri wese wakoze mu bubiko bwe kugira ngo agire icyo azana muri iyi nzu yawe. Tumwingingiye ngo umwandikire muri cya gitabo cy'imirimo, kandi atabonye icyo gutanga ubafungurire imigisha kugira ngo ubutaha bazabone icyo kuzana mu nzu yawe. Urakoze kubyumvishe kandi ubikoze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen.